Bana, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara imetamatika. Michezo ilikuwa ni mingi kweli kweli, imetamatika. Mnyama Simba anaondoka na ushindi wa chuma tatu, Young Africans anaondoka na ushindi wa chuma tatu, huku Singida Black Stars nao wakiondoka na ushindi wa chuma 3-1 dhidi ya Tanzania Prison. Mbukuzi wa soka, tumeshuhudia mechi za ligi kuu ya Tanzania bara. Ligi inaelekea mwishoni, nataka kupata tathmini yako, ilikuwa ni michezo namna gani, tukianza na mnyama Simba ambaye ameondoka na alama tatu muhimu kutoka pale Morogoro.
Mnyama Simba ameendelea kujiimarisha zaidi na ameendeleza ubora wake bana. Alafu umesikia bana, fainali ya kombe la TFF imepelekwa Gombani Pemba.
Nimeona hiyo taarifa bwana, nimeiona hiyo. Fainali ya Azam na mnyama Simba.
Imepelekwa Gombani Pemba. Okay. Mimi sijafurahia.
Hujafurahi.
Labda kwa sababu unajua pia sio mbaya, kwa sababu tunajaribu kuhamasisha huku na huku mchezo wa mpira wa miguu, na Pemba kwa sababu kuna mashabiki wa Simba, labda na wenyewe wameimiss. Unajua wameimiss kitambo sana, Simba hawajaiona kule.
Pemba Simba hajaenda muda mrefu sana.
Kwa hiyo inawezekana labda wamewasogezea kule na wenyewe. Basi sio mbaya lakini.
Sio mbaya.
Sio mbaya lakini da mbali.
Mbona umenyong'onyea sana leo? Matokeo hayajakufurahisha mechi za leo?
Hiyo taarifa.
Aha. Hiyo taarifa ndio imekunyong'onyesha.
Gombani.
Mashabiki wa Simba pia kule wanahitaji kuiona Simba yao.
Kweli. Watu wabaki hapo. Leo zimepigwa mechi zote. Zote. Zote zimepigwa mechi. Miongoni mwa mechi ambazo zimepigwa ni mechi ya Simba na Mtibwa Sugar. Ilikuwa ni bonge moja la mechi, bonge moja la mechi. Performance ya Mtibwa Sugar umeiona leo?
Nimeiona. Najiuliza.
Umeiangalia vizuri Mtibwa Sugar leo?
Nimeiona.
Sasa kama walikuwa wana perform vile Mtibwa Sugar, yani kama wangekuwa wana perform vile, yani kwa nini wanashuka daraja?
Nimejiuliza sana maswali hayo kaka.
Unajua first half waliwapelekea moto Simba, nikasema hey, oya mbona kama Mtibwa Sugar wamepania hii mechi hivi? Si unaona vizuri?
Kabisa.
Lakini end of the day ni kwa sababu ya ubora wa Simba kaka.
Yeah.
Simba sasa hivi wamekuwa sugu. Unaweza ukawashambulia kaka. Unaweza ukawashambulia. Lakini ule ukuta wa Rushine De Reuck, Ismail Toure, unajua Ismail Toure hazungumziwi, lakini combination yake na Rushine De Reuck ujue ime click, ime tick vibaya mno ujue.
Lakini
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah, sure.
Nickson Kibabage huko Shomari Kapombe. Unajua amefanya kazi ya ziada sana. Alafu Yusuf Kagoma pia, Yusuf Kagoma unajua alikuwa anafika kwenye matukio. Nikaona kina Kasim Shaibu kuna muda wanakata upepo. Ismail Mhesa kuna muda wakawa wanakata upepo kaka. Sijui naelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri kaka.
Ujue yani kuna eneo lile eneo la backline la Simba limeimarika kwa kiasi kikubwa sana kuja mpaka kwenye eneo la kiungo cha ukabaji. Ilikuwa siri ya Simba kuondoka half time wakiwa na goli hili moja. Sasa ukitaka kujua kwamba Simba wameongeza quality, kuna muda walikuwa hawana umiliki wa mpira. Mwalimu akafanya substitutions za kumuingiza Suleiman Mwalimu, sio vizuri wakina Morris Abraham, alafu leo Anicet Oura kawaka sana.
Unaona? Na goli lake la mwisho lile.
Ndo kwanza ule muasisti alotafu na moja pasi alimpigia Libasege akaupiga pembeni kule ukatoka. Suleiman Mwalimu ile hesabu akaja akaweka akawatuliza Mtibwa pale wakawa wametulia. Hawakuonyesha ile performance yao tena. Mimi mpaka nikajiuliza nikasema hawa ndugu zetu Wamefufukia kwa Simba, Israeli mtoa roho leo. Kwa nini huku kwa Mashujaa wapi? Kwa nini wasingeperform hivi wao wasingeshuka daraja? Yaani inakuweje kuweje?
Hawa Mtibwa Sugar hao.
Akaja Anicet Oura, wakati najiuliza hayo maswali, akaweka msumari wa tatu. Shughuli imeishia hapo. Sasa hivi ukiangalia wako chini kabisa kule kwenye nafasi kama ya, umeona balaa linapoanzia hapo.
Hii hapa nafasi ya 14. Wana pointi 27.
Kwenye nafasi ya kucheza playoff.
Bila shaka Kabwe wangecheza mechi zote hivi ambavyo wamecheza na Simba leo, walistahili kuwa hapo walipo.
Kaka, wasingekuwa hapo walipo. Kaka, leo wameperform ujue. Mtibwa wameperform leo kiasi ambacho nikasema du, hoya hii timu sio masiara ise. Shida ni moja. Timu zetu kuna kitu kinaitwa commitment. Alafu kuna kitu kinaitwa utawala bora. Kujituma na utawala bora. Hivi ni vitu ambavyo vinawaangusha kwa kiasi kikubwa sana. Utashangaa wanajituma kwenye big games, alafu hizi games za kawaida hizi wanacheza kawaida. Alafu utawala bora, namna gani ya kuyaendea malengo ya klabu. Mnataka nini? Kutengeneza wachezaji muwafanyie biashara, au mnanunua wachezaji kwa ajili ya kugombania ubingwa? Uelewa vizuri? Utawala bora. Hili ni jambo linaviangusha sana hivi vilabu vyenye level ya kati. Lakini hapa hapo kwenye utawala bora unakuta hao viongozi wa timu hizo zenye level ya kati ni mashabiki wa hizi timu kubwa. Yaani wao hawataki hizi timu ndogo zifanikiwe. Wakicheza hizi timu kubwa, it's easy kugawa alama. Yaani mimi kwa mfano ningekuwa yani kiongozi wa hizi timu zenye level ya kati, lazima niwaonyeshe hao wakubwa, niwaonyeshe hao wadogo, kuonyesha mfano, uweledi. Kaka, hivi ni vitu vile ambavyo vinaviangusha sana hivi vilabu vyenye level ya kati. Yaani wapo radhi viongozi kuachia game fulani kwa sababu ni mashabiki wa timu fulani, wapo kwa ajili ya kutimiza malengo ya timu fulani. Hilo ni tatizo.
Tatizo.
Sio vizuri. Kwa sasa wewe unakuja kuamka kipindi ambacho Simba anatafuta alama tatu. Neo Maema kawaka. Unatokaje?
Muhimu sana
Kaka, umemwona Neo Maema lakini?
Umeona?
Neo Maema sijui nini Simba amempa ise. Kawaka. Kuna muda nikasema huyu ataendelea hivi hivi au akiondoka Steve Barker anaweza akarudi chini. Karudisha ile klasi yake aliyokuwa nayo Mamelodi Sundowns. Anacheza kama deep line playmaker. Sasa hapa watu tena hawawezi deep line playmaker. Watu unajua umeona sasa?
Bwana umezua mjadala sana bwana.
Deep line playmaker. Watu hawajui. Huyu naye ni playmaker huyu.
Huyu Maema.
Kuna advanced playmaker, alafu kuna deep line playmaker, kuna wide playmaker. Neo Maema ni deep line playmaker. Anachezesha timu kutokea chini. Oya, kawaka huyo.
Amewaka sana.
Alafu changanya na performance sasa yale wachezaji wa mbele wa Simba, Anicet Oura, Libasse Gueye. So Simba kwa daraja lake leo, mimi tegemea Mtibwa atoki, alafu anazihitaji alama tatu ili kuendelea kumpa pressure Young Africans. Na ukizingatia mechi ambayo Simba walikuwa wanaiwaza akilini mwao, wanaumiza kichwa, ni mechi ya Yanga leo na Azam FC, ambayo kiuhalisia sasa ni mechi ambayo imewadisappoint kwa kiasi kikubwa sana. Nimeona video ya Ahmed Ally anashangaa Azam amepigwa tatu. Tatu.
Ashangaa vipi?
Anashangaa. Tatu ndio.
Azam sio kumtegemea.
Azam ndio timu pekee ambayo unaweza ukaitegemea kwenye ligi yetu kwa simamisha. Kwa sababu Simba ujue hesabu zao zilifeli kwenye ile sare ya 2-2 pale Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa sababu Yanga haiwezi kusimamishwa na hao, yani ukategemea hao kina JKT wakina, ikitokea ni bonus kama TRA, Mtibwa walivyo, ni bonus kwa sababu hiyo quality hawana. Alafu pia nishakwambia ni utawala bora.
Kwa viongozi. Kuna viongozi wapo radhi kuachia mechi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaathiri sana hizi timu zenye level ya kati. Kwa hiyo timu pekee ambazo zingeweza kuwasaidia labda Simba na wao waweze kuchukua ubingwa ni wao wenyewe na Azam FC. Sasa Azam wako katika nyakati hizi mbili. Nyakati ya kwanza wapo kwenye fainali ya kombe la TFF. Nyakati ya pili walishafuzu kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo hawana cha kupoteza kwa sababu nafasi ya pili kuichukua kwa ajili ya kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hawawezi kuipata, ambayo inamilikiwa na Simba. Kwa hiyo hata ile morali ya upambanaji kila kitu kimeshuka, lakini leo haikuwa hivyo. Leo kuna eneo Yanga walijaribu kuwa bora.
Walikuwa bora Yanga.
Yes. Tukiwa kweli kabisa, Young Africans walijaribu kuwa bora, lakini wakaathiriwa pia na muamuzi Azam FC Ahmed Arajiga. Kwa kuna eneo Young Africans alikuwa bora, alafu athari ikaongezeka zaidi ya Ahmed Arajiga, haswa kwenye ile goli la pili. Ujue baada ya Azam kuruhusu goli la kwanza kwa makosa ya Zuberi Foba, goli la kichwa la Ibrahim Bacca ni aina ya goli ambalo lilijirudia pale Mwanza. So tunakumbuka Mwanza wamefungana magoli ya vichwa sana. Makosa yalikuwa ni eneo la goalkeeping na eneo la backline. Ibrahim Bacca aliruka kwa uwezo wake, of course unampa credit. Aliruka kweli kweli, akapiga header la maana, lakini timing ya goalkeeper Zuberi Foba kwenda kucheza ule mpira ilikuwa nothing. Hakuna kitu. Wakati huo huo Azam FC wamewaka, walishakosa nafasi kama mbili kupitia Jean Jacques Ngambo Ngita. Eti mpaka nimuita Ngambo, nataka muita Ngambo Ndala. Jean Jacques Ngita kakosa nafasi mbili. Tatu, performance ya Djigui Diarra ilikuwa bora sana, was superb leo.
Diarra
Bonge moja la performance. Yaani kuna muda ili uwe bingwa unahitaji classic players ambao wanaweza wakafanya vitu vitokee. Young Africans wamebakia na wachezaji wachache ambao wana uwezo wa kufanya vitu vitokee hata kwenye mechi hii moja kubwa. Mfano leo performance ya Djigui Diarra, kuna saves mbili kazifanya bro.
zilikuwa ni tali sana
Bro, zilikuwa chuma. Credit.
kwa Djigui Diarra.
What a performance. Yeah, true that. Performance bora sana leo hii. Sijui umeelewa vizuri. Iangalie leo performance ya Max Nzengeli. Alafu alichofanikiwa leo Abdul Hamid Mwalimu ni kuchezesha two strikers. Prince Dube na Aurelio Dep. Huwa Young Africans wanaongeza uhatari zaidi kwa sababu wanampa uhuru wa kucheza Prince Dube, na kwa sababu ni playmaker mzuri, sio vizuri eh? Na ana uwezo mkubwa wa kiufundi, skills, sio vizuri. I say was superb. Queen, nafanya interview hapa. Umeona? Umeona Queen lakini anapita kule. Queen, umeona eh? Moja kati ya performance nzuri sana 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 ni kucheza na wale washambuliaji wawili. Noma bro. Kwa Young Africans kwenye eneo hilo unawapa credit 100% collectively. Yani kama team nzima ile kijumlisha performance leo hii, kila mchezaji alikuwa anaitaka mechi, unaona kila mchezaji alijituma sana. Hata Azam FC unaona walijituma, walipambana, lakini end of the day that is football.
Kuna namna nimeona umeandika kwenye ukurasa wako wa Instagram kuhusiana na ile penati. Haikustahili kuwa penati.
Haikustahili Ahmed Arajiga, na pale ndo Ahmed Arajiga alipofanya mchezo ulale.
At least ilipokuwa goli moja unaona kulikuwa kuna mpishano, unaona kabisa mechi ya hapa, yani mechi ile hapa. Unajua kuna raha fulani. Watu sijui watu wengine hawapendi kuenjoy football. Ila kwa sababu ya ushabiki, unajua kuna mashabiki wengine wapo wapo tu. Ukishinda unajua kwa uwezo, yani mkiwa mnapishana, unajua kuna raha yake. Hebu fikiria leo anazungumziwa Ahmed Arajiga. Kwa nini sasa? Yaani kuna muda inatakiwa izungumziwe performance ya Young Africans tu. Wakati ngoma iko 1-0 ile. Kuna muda ngoma ilikuwa imetight hivi. Unakuja, si tunakuja. Kuna muda Yanga wakawa wamestop, alafu Azam anaenda. Ilipotokea tu ile penalty na shughuli pale pale ikafanya nini? Ikaisha. Mechi ikaharibika kabisa. Na Azam kama ulioangalia wachezaji, body language yao walikata tamaa. Sio vizuri. Kwa sometimes hao waamuzi ndio walikuwa wakituharibia baadhi ya mechi. Mechi unakuta mechi nzuri, mechi bora, tuangalie mpira mzuri, unakuta anaenda kutoa vitu vya ovyo ambavyo kiuhalisia vinatuharibia mechi. Alafu tukisema tunaonekana wabaya. Sio vizuri. Lakini uhalisia ni kwamba kwa staili ambazo wanazofanya hao waamuzi, hawezi kupata nafasi ya kucheza mashindano makubwa. Umeona? Waamuzi kibao kutoka Afrika wanachezesha mechi kubwa. Hivi hivi, can you imagine mechi labda ya Argentina, labda wanacheza na Jordan, unachezesha Ahmed Arajiga, unachezesha mechi ambayo Messi yupo pale, dunia inakutazama, au mechi ya Cristiano Ronaldo Ureno labda, Ureno labda wanacheza labda tuseme na Nandi na Colombia. Wewe Ahmed Arajiga umesimama pale unachezesha katikati, dunia inakutazama, ni fahari kiasi gani?
Fahari kubwa kweli kweli.
Lakini ndio hivyo, huoni hicho kitu kikitokea, huoni. Ni kwa sababu waamuzi wetu kuna eneo wameshindwa kufika kwenye hizo level. Sasa sijui wanafanya makusudi, kuna muda najiuliza sijui inakuweje, sijui yani, lakini ni nje ya makosa ya kibinadamu.
Sawa, nataka tumalize Kabwe, nafasi ya ubingwa sasa. Zimebakia mechi mbili. Kwa upande wako unaonaje?
Kaka, Yanga ili asimame ni Azam FC na Simba wenyewe. Na Azam FC yenyewe tunaiweka 50-50 kumzuia Yanga au Simba. Simba sasa wao wenyewe ndio walikuwa wanataka kufanya hiyo kazi.
Mwenyewe asimpe mtu mzigo.
Asimpe mtu mzigo, afanye hiyo kazi. Sio vizuri ya kumzuia nani? Yanga. Kwa sababu hao wengine wote waliobaki ikitokea wamemzuia Yanga ni bonus, iwe JKT iwe TRA, sioni hiyo quality, sioni. Narudia tena hivi, hata Yanga hao yameshuka kiasi gani, hata Yanga hao yameshuka kiasi gani, hakuna klabu hizi zenye level, kwa sababu kuna muda wanaweza kupambana hata hizo klabu zenye level ya kati, ukashangaa siku hiyo mwamuzi kwa uoga kaenda akatoa penalti ya uongo.
Kiasi gani?
Sio vizuri. Vilabu vyenye level kati vinaweza vikaperform vizuri, lakini waamuzi siku hiyo wanaweza kuperform vizuri. Sio vizuri. Yaani inaweza ikatokea siku hiyo TRA wameamka wameperform vizuri, JKT wameamka labda wameperform vizuri. Vipi kuhusiana na waamuzi? Wanaweza kuperform vizuri? Kwa sababu waamuzi ni miongoni mwa sehemu kubwa sana ya kuchangia ubingwa, na ni miongoni mwa sehemu kubwa sana ya kuchangia pia timu kushuka daraja, waamuzi wetu sisi. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusiana na ubingwa, nishasema kabisa kwamba bingwa akiwa Young Africans ni kwa sababu tatu. Niliziweka wazi sababu tatu: waamuzi, Azam na Simba wenyewe. Mbona ilikuwa specific, nilishasema pale pale.
Bado mnasimama pale pale.
Wakikukosa waamuzi basi ujue nyinyi Simba, Azam mmeshindwa kumsimamisha Young Africans. Kwa msimu huu, kwa jinsi Yanga ambavyo walivyokuwa. Hawakuwa bora. Hata wenyewe wanajua hilo. Lakini lazima wakaze fuvu kwa sababu hawawezi kuzungumza hadharani hivyo, wanahisi labda unaonea, unawatukana nini, lakini ukweli ndio uko hivyo. Sijui mnaelewa vizuri. Kwa swala la ubingwa kwangu mimi kitambo sana. Mechi ambayo nilikuwa naiangalia ni hii mechi ya Azam tu. Basi. Angalau je, Azam wanaweza kumzuia Yanga? Kama Azam wameshindwa kumzuia Yanga, au wengine ni nini? Hakuna kitu kaka. Tena mechi ya TRA hapo anaweza kaja akampiga hata goli 5 KMC na shughuli ikaishia hapo hapo. Kwa hiyo shughuli imeishia hapo. Ligi yetu sisi haiwezi kuwa kama vile ya Uingereza kwamba eti Bournemouth walimzuia Manchester City, kwamba eti labda TRA JKT Yanga anataka ubingwa wawazuie. Wanaweza wakapambana wao. Halafu siku hiyo waamuzi wataamka wakiwa wako vizuri. Kaka, hilo ni swala lingine.